Leo ni siku ya uchaguzi mkuu wa kanisa letu la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, na hongereni kwa kufika wote kwa idadi kubwa. Lakini pia hongereni kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya kwa miaka 5. Haikuwa rahisi kufika leo, lakini Mungu mwaminifu ametutunza, ametufanikisha sote kwa pamoja. Ni muhimu sana kumshukuru Mungu sana kwamba asante Mungu tunapohitimisha miaka 5 ya uongozi wetu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitumie nafasi kwamba tuna printing press ya kwetu ambayo iko pale makao makuu. Wamechapisha vitabu vya risiti ambavyo ni bora na ni muhimu vitumike kwenye kanisa letu. Mtaona wakurugenzi, nafikiri watakuwa wameweka vitabu popote pale, ili kwamba afadhali upate, yani muhimu upate kitabu kile kuliko vile vya kununua kwenye maduka. Kitakusaidia, kina kila kitu kinachoonyesha kanisa letu. Ni muhimu kuwa na kitabu kama kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo hatuna mambo mengi. Leo ni siku ya uchaguzi na tunamshukuru Mungu sana. Tulimwalika mtumishi wetu Askofu Mkuu Matthew Monde kutoka Nairobi wa kanisa la Redeemed, na huyo ndio atatusaidia kusimamia uchaguzi huu pamoja na makatibu wote wa kanda. Muinuke hapo mje huku sasa. Hatutachelewa, tunaweza kufagia kabisa tukamaliza tukaondoka zetu. Kwa sababu tumemwomba Mungu sana, na kama tu watu wa Mungu lazima Mungu amesema nasi. Lakini kama ni zigizaga tutachukua muda mrefu. Makatibu wote wa kanda zetu 13 na wakurugenzi, makatibu wa wakurugenzi, na msimame huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watakao hesabu kura, wao watakuwepo huku wakisaidiana na mgeni wetu. Alafu makatibu wote, makatibu wangapi wa jimbo? 50, 48. Hata mngeongeza wawili kama kwa sababu ni wengi wa majimbo, wao 50 kamili. Hao ndio watagawa kura. Unagawia kura moja moja kwa uhakika, na kila jirani akishuhudia kwamba huyu anachukua kura moja. Maana wakati mwingine unaweza kugawa kwa bahati mbaya ukagawa 3 4. Kwa tunasaidiana hapo, si ndio? Si ndio? Nafikiri hilo ndio jambo la muhimu. Na sasa makatibu wa majimbo sio wako tayari, wako wapi? Wasimame hapa mbele. Wale ambao walishajulikana, msimame hapo, mwatazame watu kule.
Makatibu 47 wale tuliowasoma, tafadhali pita mbele hapo.
Sasa mtaongezeka wafike 50, wafike jumla.
Rafaeli, nimekupata vizuri nami nipo ndani humu. Kama ambavyo unaona ndani ya ukumbi wa Chimwaga wajumbe ni wengi, takribani wajumbe zaidi ya 6,000 wako ndani ya ukumbi wa Chimwaga kwa ajili ya mkutano mkuu wa uchaguzi. Nikukumbushe tu wajumbe ambao wako hapa ni wachungaji wote ngazi ya msimikwa, wachungaji wote ngazi ya mtumishi mtendakazi na wachungaji wote ngazi ya mhubiri, bila kusahau wajumbe ambao ni wakuu wa idara zote nao watakuwepo hapa, bila kusahau pia ambao watakuwepo hapa ni walimu na wachungaji, ni walimu pamoja na wainjilisti ngazi ya taifa, ngazi ya kanda pamoja na ngazi ya jimbo. Ukitazama katika ukumbi huu, mamia ya wajumbe wameitikia wito kuelekea katika uchaguzi mkuu huu wa EAGT, na wajumbe bado wanaendelea kuingia kweli kweli. Kila mjumbe amepewa beji yake ambayo inamtambulisha humu ndani, na zoezi linaloendelea ni taratibu za kuweza kupitisha fomu za kujaza ili kuthibitisha wajumbe walishiriki katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa kanisa la EAGT mwaka huu 2025. Nikwambie pia nikigeuka upande wangu wa huku, upande wangu wa kulia, wajumbe pia wameendelea kuingia na wameendelea kuwa wengi, lakini nje pia magari ni mengi ya wajumbe ambao wamewasili kwa ajili ya mkutano mkuu wa uchaguzi. Kanisa la EAGT lina nguzo tatu, ambapo nguzo ya kwanza ni uongozi, nguzo ya pili ni nguzo ya utoaji na nguzo ya tatu ni nguzo ya utakatifu. Leo tuko katika nguzo ya uongozi tukitimiza yale ambayo katiba ya EAGT inaweza kuongoza, ama katiba ya EAGT yenyewe inaweza kueleza kwamba tunapaswa kufanya katika kipindi cha miaka 5, ambapo tunachagua viongozi wakuu, tunachagua askofu mkuu, tunachagua makamu askofu mkuu, tunamchagua katibu mkuu, lakini pia tunaweza kumchagua mweka hazina mkuu wa kanisa la EAGT. Timu ya Sibuka TV tuko mahali hapa na tupo tayari kukuletea kile ambacho kitaendelea ndani ya ukumbi huu, na tutakuwa na wewe live mbashara moja kwa moja kupitia Sibuka TV, ambapo unatupata kupitia Azam Dish chaneli namba 001. Lakini ukifika kwenye Azam Dish, nenda kwenye other channel, katafute chaneli namba 001, utaipata Sibuka TV. Huu ndio mwonekano wa uchaguzi mkuu, na sasa hivi tunarudisha meza kuu kwa mwenyekiti ambaye ndio ataendelea kuongoza zoezi hili la uchaguzi, nasi tutaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea ndani ya ukumbi huu wa Chimwaga Dodoma.
Watumishi, kama umeshahesabiwa, kati kati hapa kuna viti, viko viti havijakaliwa, tunaviona vinaonekana kabisa. Ukisimama sana hapo unaweza ukashangaa, unakuwa na maamuzi mengine ya kusema basi yatosha, uondoke zako. Njoo kaa. We, njoo tujaze viti jamani. Na vinaonekana vingi tu. Vingi tu katikati katikati hapa. Ukikiona penya penya, kaa, kaa. Kuliko kuwa tumesamba samba namna hii. Asante.
Jamani, wale mliosimama, hivyo viti vyote hapo vimejaa eh? Mbona pale katikati pako wazi kabisa pale? Mchungaji Ima, kuna nini hapo? Kuna viti viko wazi kule, umesimama tu. Na nyinyi pale pale kuna viti katikati hapo viko wazi kabisa.
Tuna mtazamaji wa Sibuka TV sambamba na Lindi FM, kinachoendelea wakati huu ndani ya ukumbi huu wa Chimwaga ni wajumbe ambao wanakuwa wanahesabu namba ili mambo yazidi kwenda vizuri kabisa katika mkutano huu.
Ndio, wajumbe wanaendelea kuhesabu namba kama ambavyo mtazamaji wa Sibuka TV unaona zoezi lililopo ni kuhesabu namba.
Ndio. Lakini
Lakini pia ni uongozi uliotolewa na katibu wa sasa ambaye ni mchungaji Daktari Leonard Mwizarubi.
sawa, Lakini vile vile basi, kama mtazamaji unaona vyema kabisa mbele kule katika meza kuu. Haya basi, mtazamaji, wakati huu hapa wanataka kupata idadi jumla na msimamizi naye ndiye atakayesoma idadi hiyo ya wajumbe. Endelea kutazama Sibuka TV.
Tunahitaji tumlete mgeni wakati tumekaa wote na tumetulia. Tukiwa tumekaa wote tumetulia. Tunangoja nyinyi ambao mmesimama ndio mnatuchelewesha. Wasimame tu makatibu ambao watahusika na kura, lakini wengine wote tupate mahali pa kuketi. Hata kule kuna nafasi kule, mimi naona kama kuna nafasi, viti vinaonekana tupu kule katikati hapo. Tuende, tunachukua muda bila sababu, tuende haraka kama wachungaji. Mchungaji anapaswa kukomboa wakati. Hapo kuna mabishano gani hapo katikati hapo mliosimama? Nafikiri tuko tayari sasa. Tutulie, tutulie, tupate maelekezo kutoka huku sasa. Wote mawazo yetu yawe huku mbele ili tupate maelekezo, kila mmoja aelewe kinachozungumzwa huku.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Hebu tumpe sifa Bwana Yesu na makofi. Naam. Asante sana, asante sana. Sasa wakati huu nitataka niwakaribishe wenzangu, kila mmoja apate kusema neno kifupi na kuaga, tukianzia kwa mshauri mkuu hapa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa miaka 5 ambayo mlituamini mkatupa nafasi ya kuwa hapa katika nafasi ya mshauri mkuu kwa miaka 5. Nimekuwepo hapa kwa sababu ninyi ndio mliniamini mkaniweka hapa. Nashukuru sana sana kwa kuniamini, na tumeona ushirikiano mkubwa na ninyi kwa miaka 5. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mtunza hazina, mtunza hazina.
Bwana Yesu apewe sifa, watumishi. Namshukuru Mungu kwamba katika miaka 5 ambayo nimetumika kwenu nimepata ushirikiano unaoridhisha. Mungu awabariki sana.
Amen. Katibu mkuu,
Na Yesu asifiwe sana. Kwa miaka yangu 5 nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipa. Mungu awabariki sana sana sana, asanteni sana.
makamu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Awali ya yote mimi nimshukuru Mungu sana kwa neema aliyotupa kupitia ninyi kumsaidia baba yetu Askofu Mkuu kuliongoza na kulisimamia kanisa. Nishukuru sana viongozi wote wa kanda na kamati zao, viongozi wa majimbo, baraza la wadhamini na wachungaji wote kwa ushirikiano mliotupa kwa miaka yote 5 na kwa maombi yenu. Lakini la mwisho nimshukuru sana baba yetu askofu wetu mkuu. Mimi na wenzangu kwa kweli niseme katika muda wote wa miaka 5 sina kumbukumbu iwayo yote kwamba tulikaa katika utendaji wetu, katika vikao vyetu, yeye na sisi tukalumbana au tukavutana kabisa. Ni muujiza wa ajabu na ni neema ya ajabu. Nikajua ni kwa maombi yenu, lakini pia ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu aliyekuwa juu ya baba yetu. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwaherini, asanteni kwa kazi njema tumefanya pamoja. Amen. Karibu mwenyekiti.
Wow, wow, wow. Wonderful. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tutulie kidogo. Ndugu zangu, namshukuru Mungu sana kuwakuta na kuwaona tena. Mimi naitwa Monde. Monde ni askofu wa kanisa la Redeemed Evangelistic Fellowship Nairobi, Kenya. Nawapenda sana ndugu zangu. Jana watumishi, wachungaji wetu wawili, Kirui na Dismas, wako pale. Kazi hii ambayo Bwana ametupa, na kabla niwaongeleze kidogo kifupi neno la Bwana. Hii kazi bila Mungu, bila Roho Mtakatifu wa Mungu, kazi hii huwezi. Ngumu sana, bila nguvu za Mungu huwezi. Na ni ombi langu kwamba tunapoanza kuchaguana sasa, tuache Roho Mtakatifu afanye kazi. Mimi EAGT ni yangu. Napokuja huku kwenye mikutano siji kama kiroboto kupanda panda kanisa tudogo tudogo twa imani mbalimbali, sifanyi. Mimi napokuja huku nakuja kuendeleza kazi hii. Maana kuna wahubiri wametoka sehemu mbalimbali, mara Redeemed, mara nini pale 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 pale. Huo mchezo wa ndugu tuache. Mimi huku ni nyumbani. Kazi hii ninajua mahali nilishiriki sana. Wanaambia mgonjwa pale akiwa dikoni pale Bugando akifanya kazi kwa benki, na kina Mwasota na wengine. Kazi hii bila Roho Mtakatifu huwezi. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kushika kazi, Mungu afanye kazi yake. Naomba mwenye Kiswahili anisomee Marko 1. Kwa mwanzo. Vile tulivyo hapa tunaweza tukateka ulimwengu mzima. Na Yesu anapokuja akute kanisa takatifu kutoka Tanzania kwetu hapa, na ndugu zetu kutoka Malawi, Zambia, kila mahali. Bwana wasaidie sana. Marko 1 kuanzia mstari wa 27.
Marko 1:27, Biblia inasema wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii.
Endelea.
Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Na mara walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni.
Akawaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simon na wenzake na wenziwe wakamfuata, na walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea.
Amen. Mungu Baba, asante sana. Siku mpya kama hii ni siku ya baraka. Umetupa siku tujifundishe, siku ya kuleta matokeo mema, siku ya ushindi, siku ni kipawa kwetu. Tukifanyie kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ibada hii ni ibada kamili na lazima shetani atii. Kwa jina la Yesu, amen. Nisikilize kidogo ndugu yangu, bila Roho Mtakatifu huna sifa. Huna. Yesu hakusikika kwa kipindi cha miaka 30. Alikuwa wa kawaida tu. Nisikilize sana, bila Roho Mtakatifu huna sifa. Unaweza kuwa na sifa kwa watu, unaweza kuwa na sifa ya dhehebu lako, lakini bila Roho huna sifa. Kwa miaka 30 Yesu hakusikika, lakini alipojaa Roho Mtakatifu kwa miaka 3.5, kazi yote ya Baba iliisha. Ndugu zangu wote ambao mmeketi hapa, ni ombi langu leo, Bwana akubadilishe. Petro alitembea na Yesu. Petro ni mmoja aliyewaambia watu Yesu yuko pale. Huyu Petro ndio alienda akimtafuta Yesu akisema watu wote wanakutafuta. Nisikilize sana ndugu zangu, bila Roho Mtakatifu usihubiri, utaibika. Na Yesu, Petro, Biblia inasema wakamtafuta Yesu wakati ameenda kwenye maombi. Alafu wakamwambia watu wote wanakutafuta. Huyo ni Petro anasema na Yesu, maana alikuwa hajajaa Roho Mtakatifu. Alikuwa Petro tu. Unaweza ukaungana nasi ukajifanya kwa nje, lakini kwa ndani Kazi hii bila Roho Mtakatifu hauiwezi wewe. Hii kazi imesimama kwenye misingi ya Mungu. Basi walipomwona Yesu, Petro Kasema Yesu, watu wote wanakutafuta, maana yeye hakuwa na chakula cha kumpa wale watu. Ndugu zangu, huwezi kujaa Yesu ukajaa Roho Mtakatifu tukagombana. Hapana, haiwezekani. Yesu ndani yako, Yesu ndani yangu, tupigane kweli, tutaanzaje? Tutamalizaje? Mwembe na mwembe, hata ukizipanda miembe zote mahali moja zikiwa 100 zitazaa maembe. Hakuna siku mwembe utaambia mwembe mwenzake, mimi niko hapa, we usije karibu na mimi. Mwembe utazaa matokeo tu. He, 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 he. Pigia Yesu makofi. Kwa nini vurugu? Zitaanzaje? Alafu huyu Petro, nimalizie na sitaki twende muda mrefu. Fungua Matendo, soma tena kijana kwa Mwanza. Katika mambo ya Mungu ya kidunia na yaliyopo na ya kiroho, tazame kidogo anaposoma kwa Mwanza. Hakuna mti ambao unaweza kula matunda yake mwenyewe. Huwezi kupata mwembe unatafuna maembe. Mwembe hauna sauti, maembe ndio yenye sauti. Kile unacho si chako wewe, kizuri ama kibaya kina walaji. Matendo 5, soma mstari miwili, 15 na 6.
Maandiko yanasema Matendo 5:15, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa, nao huwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Na makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Sasa hapa Petro, mabadiliko yameingia na ni roho. Kule aliambia Yesu, watu wote wanakutafuta. Sasa hapa Petro, watu wote wanamtafuta, maana amejaa. Hey, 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 hey. Piga, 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 piga makofi kwa jina la Yesu. Amejaa Roho Mtakatifu, si mwoga tena, hamtafuti Yesu tena. Watu wamejaa. Akipita Petro hahubiri, kivuli njoo kinahubiri. Mtu aliyejaa Roho wa Mungu, hey, Baba atende mapya kwako leo. Pona wewe, pona wewe, pona wewe.
Hey, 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 hey. Petro amejaa paka na kivuli tu. Kama Dodoma hii sikie habari njema, kama ni Mwanza, kama ni Tabora, kama ni Shinyanga, mchungaji akipita pale watu wanapona. Hey, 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 hey. Bila Roho Mtakatifu kazi ya EAGT huiwezi wewe, utatusumbua sana. Bila Roho utatusumbua. Vijana, bila Roho mtatusumbua sana, mtatupiga vita. Tumezeeka, mambo ya vita hatutaki. Vita acha tu, tumezeeka. Tuache tu. Nakumbuka nikiambia ndugu yangu hapa miaka zile, mzee ndugu yangu rafiki aliyetuacha, tembea na miguu kutoka Mwanza mpaka Singida, tena uishi kwa nyumba ya mchawi. Bila Roho mtatusumbua. Bila Roho mmejaa mwili, mtatusumbua sana. Petro, ndugu zangu, hey Mungu Baba, umewakusanya leo wasikie. Yesu, naomba Baba, oh Yesu Kristo, Bwana u sehemu yangu, rafiki wangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea nawe, niongoze safari mbele uchukue mlango mabingu. Inamisha kichwa chako. Kama umesimama, inua mikono yako juu, mshukuru Bwana kwa maneno machache. Ibada hii tuachie Roho Mtakatifu. Bwana akusaidie. Bwana Yesu, mwambie Roho Mtakatifu asikupite, asikuache. Tumetembea wakame wakame, kazi ya Mungu, halafu tumekubali watu wasiofaa kwenye Injili wanatusumbua. Watu wamejaa mwili wanatutesa safarini sana.
Mwambie Bwana napokuchagua leo, Bwana Mungu atende makuu. Bwana Mungu atende makuu kuliko hayo ameyatenda miaka zilizopita. Yesu, tenda makuu leo. Baba, tukumbuke tena safari hii tusiende peke yetu. Safari hii Baba, waliokuja hapa tena Bwana, wakumbushe ni wapi walipotelea njia. Bila wewe tutabaki tu majina ya kwetu. Bila wewe tutavurugana tu. Bali Yesu akiwa ndani na Roho Mtakatifu na Mungu Baba, kanisa hili hapa, Mungu Baba, naomba EAGT, kazi umeanzisha kwa misingi imara, kazi uliijenga kwa machozi, kazi uliipanda kwenye kweli yako. Tena tunaanza miaka mingine mitano, kazi hii Baba isonge juu. Tena unasema kutoka utukufu hadi mwingine, sio wa kushindwa, hapana. Asante Baba. Yesu, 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 naomba Bwana, asante. Asante Bwana kwa maaskofu hawa, uwavue utu wao, ingia ndani ya kila mawazo ya mtu. Yule aliyekuwa anafikiria mabaya yatoweke, mawazo ya Kristo yafanye kazi ndani yetu. Asante Yesu. Tumekutana kutoka sehemu mbalimbali, iwe kama kipindi cha Pentecost, wote walijaa Roho Mtakatifu, wote walikuwa na vitu vyote shirika, wote walikuwa moyo mmoja, wote walijaa furaha na amani. Dunia nzima ikawatii, makuhani wakaogopa, walitii imani ile. EAGT Tanzania nzima, lazima adui atii imani hii, lazima shetani atii, madhehebu yatatii imani hii ya umoja, imani hii ya Roho Mtakatifu, imani hii ya kuokoa na kuponya, imani hii ya kuamini viwete wanatembea, viziwi wanasikia, bubu wanasema. Hey, imani hii ndani ya kila mmoja aliyeingia hapa ikafanye kazi. Yesu, asante, asante. Yesu, asante Baba. Asante, asante Yesu, asante Baba, asante, asante Mungu Baba, asante, asante. Pona moyo, uwe mzima, uwe mzima. Hata kama ulikuja mgonjwa, uwe mzima. Mwili wako upone. Uhitaji kuwekewa mikono, unahitaji kuwa mzima. Uwe mzima. Natangaza uzima kwako. Jengo hili lote, majeshi ya Baba, Malaika wake wote wametuzunguka hapa, maana ni sherehe ya kumpa Mungu utukufu, ni sherehe ya Mungu kuweka na kusimika vyombo vyake kwa ajili ya kutenda kazi. Pona moyo, pona masikio, pona mwili, pona fahamu zako kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
FM tunasema asante sana kwa kuendelea kusikiliza na kutazama matangazo ambayo yanakujia moja kwa moja hapa katika mkutano mkuu wa uchaguzi kwenye ukumbi wa Chimwaga. Hayo yalikuwa ni maombi baada ya ibada fupi ambayo imeongozwa na kutokea Nairobi, Kenya.
Bishop Monde
Lakini sasa hivi basi kazi rasmi kabisa inaanza na wajumbe wapo tayari. Tunarudisha kwenye meza kuu ili tujue nini kinachoendelea. Endelea kuwa nasi.
Sawa. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Barikiwe.
Kama kuna karatasi zile za kujaza mahudhurio
Barikiwe. Amen. Bwana akubariki.
unazo pale au kuziwasilisha huku, tafadhali zilete huku mbele kujaza mahudhurio.
Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Ubarikiwe. Bwana akubariki. Mpa mkono mwenzako, hata yule yuko mbali, mwambie Bwana akubariki tu. Bwana akubariki baba. Bwana akubariki. Barikiwe. Barikiwe mzee wangu. Nakupenda sana. Haya, tunaanzia wapi sasa? Haya, basi. Asante. Haya, wasaidizi wangu mna vikapu hapo. Na wewe ambaye umeketi, hii ni pendekezo. Unataka askofu wako awe nani? Mmoja tu. Usichukue mbili tatu, moja tu. Na kwenye vikapu hivi mtaenda mpeane kura, nitapenda. Karibuni. Bwana Yesu nakushukuru. Idadi hiyo ambayo tunao ni kama watu 4,000 na kwa hiyo lazima tufanye kazi hii kwa pamoja. Ambia mwenzako Yesu yupo. Aha, ni idadi ya watu wote ni 4,099. Hiyo ni kazi nzuri sana. Wewe pole pole tu, usiongee na huyu na yule, hapana. Moyo wako huu unajua nani anayefanya kazi hii. Kazi hii inahitaji mtu aliyejaa roho na ana ujuzi wa kazi ya Bwana. Sawa. Okay.
Wale umegawa, umepata karatasi, niandikie hapo. Umegawa gawa hizo karatasi. Tunaanza na askofu mkuu. Moja tu, moja tu, moja tu. Itakuwa muhimu sana. Tunaanza na askofu mkuu. Tusonge kabisa mpaka kule juu, make sure kwamba kazi nafanya. Naomba Bwana akusaidie, Roho Mtakatifu afanye kazi pamoja na wewe. Gaweni makaratasi. Tunaanza na askofu mkuu. Moja tu, karatasi moja tu.
Ombi ni kwamba usikunje sana kale karatasi, unakakunja sana, hapana, kunja mara moja tu. Hapo mbele, mbele ilipoandikwa hapa mbele. Unaandika hapo mbele kwenye nafasi ya askofu mkuu, chini yake sasa. Andika.
Tusiongee, tusiongee sana, tusiongee tu. Hii ni kazi ya mwenyewe. Fanya ukitulia na kuomba Bwana. Nyamaza tukiwa kwenye
Fanya kupiga picha zile kazi.
Njoo kwanza, sio kazi. Yaani nasema unaanzaje au ni
Pelekewe karatasi, na kwa huku mbele ambako tayari tumeshafanya, kikapu kipite kwa ajili ya kukusanya.
Wamekuja wameongezeka watu. Oh.
Safu ya mbele na huku na viongozi walioko hapa jukwani, kikapu kipite kusanya.
Current tumefika sana. Kikapo kipite vizuri pole pole. Ninaona idadi imeongezeka.
Mtazamaji wa Sibuka TV, sasa hivi ni wakati rasmi kabisa kwa ajili ya kuanza sasa kupiga kura ya siri. Tunafahamu kabisa kura
Naam, na zoezi sasa hivi linaloendelea ni uchaguzi wa askofu mkuu.
mkuu wa kanisa la EAGT, lakini kama vile Bishop alivyoweza kuzungumza katika ibada kwamba pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu kazi inakuwa ngumu. Hivyo basi tunaamini kwamba hata wajumbe watamtanguliza Roho Mtakatifu katika kuchagua askofu ili basi kazi iwe rahisi kwao. Lakini vile vile kuna vigezo,
Naam, kuna vigezo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuweza kumpata askofu mkuu wa kanisa la EAGT.
ndio
Vigezo hivi vimeandikwa katika katiba ya kanisa la EAGT.
na kigezo
Unadhani vigezo hivi unavyo?
mimi sina.
Naam, mtazamaji wa Sibuka TV, sasa tutazame baadhi ya vigezo ambavyo vimewekwa katika katiba ya EAGT vikionyesha kwamba askofu ambaye anaweza kuchaguliwa katika kanisa la EAGT anaweza kuwa na vigezo hivyo.
Sawa, ndio, sawa sawa,
Kigezo cha kwanza, askofu mkuu lazima awe na sifa zilizotajwa katika kitabu cha Tito mlango wa kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9.
Na kwa kukusomea tu wewe ambaye haupo karibu na Biblia yako au hujui hilo andiko, unasema kwamba maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake.
Ya, soma. Ya. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mstari wa 9 namalizana nao unasema kwamba akishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga.
Ndiyo. Ndiyo, lakini pia katika Petro mlango wa kwanza mstari wa 5 katiba yetu imesema kwamba askofu ambaye tutaweza kumchagua ndani ya kanisa letu la EAGT lazima awe na sifa zilizoandikwa katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 3.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sawa sawa. Ndiyo. Petro. Ndiyo. Sawa.
Sasa nikifungua hapa Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 3 imeandikwa hivi: wala si kama ngoja tuangalie vizuri ile andiko.
Sawa. Sawa.
Ni Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 3, linasema hivi: wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Sawa. Sawa. Ndiyo. Okay, imeeleweka.
Imemalizika hivyo kwamba
Mimi naona hapo imeeleweka.
imeeleweka.
Lakini kigezo cha pili ambacho askofu mkuu anabidi awe nacho ni kwamba yeye hatakiwi kuwa na umri chini ya miaka 50.
Ndio. Chini ya miaka 50. Basi ndoto yako kwa sasa
Haifai.
haifai. Kwa hiyo wakati mwingine.
Nisubiri wakati mwingine. Tumalizie na kigezo cha tatu basi.
Kigezo cha tatu kwa askofu ambaye tunaenda kumchagua katika kanisa la EAGT ni lazima awe ametumika ndani ya kanisa la EAGT kwa miaka isiyopungua mingapi?
15.
Kwa miaka isiyopungua 15, na awe ametumika katika ngazi za kuna kama mchungaji, mwinjilisti, mwalimu wowote ndani ya kanisa la EAGT.
Ndio. Awe mchungaji, mwinjilisti, mwalimu au kuwa na uongozi wowote ndani ya kanisa hilo la EAGT. Sawa.
Hizo ndizo sifa za askofu mkuu ambaye atafaa kuchaguliwa katika mkutano huu. Sifa hizi sio za kwetu, ni sifa ambazo zimeandikwa katika katiba ya EAGT.
Ni kutokana basi mtazamaji, wakati huu hapa wajumbe wanapiga kura, lakini vile vile kwa wakati huo huo kwa wale ambao wameshamaliza kupiga hiyo kura ya siri wanakuwa wanarudisha vikaratasi, na sisi tunasema tu tupate mapumziko, alafu tukirejea tutakwambia nini ambacho hasa kinaendelea hapa.
Ndiyo ya basi tupate mapumziko mafupi.
Fundi mitambo studio, katibu wa jimbo la Ludewa na katibu wa Temeke, kuna wajumbe wenu wako kule nyuma hawana beji, wamezuiliwa kuingia. Endeni mkawashughulikie. Technician studio, fundi mitambo tafadhali. Turejee tangazo la viongozi jana ya kwamba tuko kwenye zoezi hili la uchaguzi. Usitoke nje na kuanza kufanya shopping ya vitabu na ujui kinachoendelea huku ndani. Ni kwenda tu kama ni kujisaidia na kurudi ndani ili kila jambo uweze kushiriki. Baada ya kumaliza ndio tutafanya shopping, kutembelea mabanda yanayouza vitu mbalimbali hapo nje, ili ya kwamba tusiweze kuharibu idadi.